Praise God.
Amen.
So the topic today is what? Madegwa. Pastor Madegwa, what is the topic?
Being hopeful.
With God.
In God.
Oh, in God, Sunday.
Praise God.
Amen.
Zephaniah was written by a minor prophet of the Old Testament, Zephaniah himself.
Right.
And he was the son of Cushi.
Uh-huh.
Wow.
And the book's message is all about judgment and hope.
Hallelujah.
Wow. Amen.
We are going to be reading from Zephaniah
Observation nzuri sana.
Uh-huh.
chapter 3, verse 16 and 17. And this verse is the one where we are going, it has a shift from judgment to hope.
Amen.
Wow.
These two verses, they represent comfort and hope in God.
Wow.
Let us open, and I'll have one Swahili reader and an English reader. And Swahili reader will start.
Hata Kizungu iko sawa.
No, Swahili reader.
Swahili. Swahili, Swahili, Swahili.
Inasema hivi: katika siku ile ya Yerusalemu utaambiwa, usiogope e Sayuni, mikono yako isilegee.
Mm. Yeah.
Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushikilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahisha kwa kuimba. Amen.
English reader.
English 16 and 17. Eh? The time is coming when they will say to Jerusalem, "Do not be afraid, city of Zion. Do not let your hands hang limp. The Lord your God is with you. His power gives you victory. The Lord will take delight in you, and in his love he will give you new life. He will sing and be joyful over you." Baba wetu na uliye Mungu wetu Kristo, mpanzi amesimama kwa sababu ya mioyo hizi. Baba, mchase kwa utukufu wa jina lako na umtumie tu kama chombo kwa ukuu wako. Asante kwa maana unaenda kutenda, ni kwa jina la Yesu nashukuru kwamba na hata kuamini.
Amen. Praise God.
Amen.
Amen. Praise God again.
Amen.
Nani anaweza guess Zephaniah alikuwa na prophesy during the time ya king gani? King. He was the youngest king to ever rule in Israel. Nani anaweza jaribu? Zephaniah aliprophesy during the time of which king?
Imeandikwa hapa.
The youngest king mwenye ashai ever rule in Judea, Jerusalem.
Anzia wapi?
Sunday school, eh.
Josiah.
Kushi mwana wa
And one thing I love about Josiah, yet even though he was the youngest king to ever rule, alirule wakati yenye kulikuwa na a lot of idolatry, kulikuwa na mambo mingi, watu walikuwa wameacha kumtumikia Mungu.
na katika siku za Yosia.
Na ndo wakati yenye Zephaniah alikuwa na prophesy. Even though Josiah was a small boy at the age of 8 years old, akianza kuhudumu kama king, this boy alikuwa na a lot of wisdom.
Mhm.
Venye watumishi wa Mungu walienda wakaona kuna mahali pa Israel wamekosea kwa kuabudu miungu.
Kabisa.
Josiah being small alienda akatoa all the altars zenye zilikuwa za miungu, na alienda akaenda akahumble before God, akajua we have sinned, my people have sinned, na tumekosea Mungu sana sababu ya makosa yenye tulikuwa tunafanya, sababu hatumtumikii Mungu. Josiah venye aliomba hivyo, a prophet alikuja akaleta jawabu akasema aje, Mungu amesikia the humble prayer yenye ilikuwa made, na akasikia ombi lake na akamsaidia till kingship yake venye iliisha. Imagine as a Christian today, ukijiweka hiyo wakati yenye Zephaniah alikuwa anahubiri, alikuwa anahubiria watu wenye hata hawataki kusikia Mungu. They did not want to hear the word of God.
Mm.
They want to worship the Baal king, nini, the Baal gods. Lakini wewe saizi hapa unasema mhubiri akisimama hapa mbele unasema unaharibiwa masikio. Zephaniah ndo amefika hapa mbele. Ingawa sijui kama Zephaniah alikuwa mfupi kama mimi. Zephaniah ndio message yenye nimetaka leo tuitumie kama Wakristo, tuitafakari. Ukiangalia chapter 16 inasema do not fear Jerusalem.
Mm.
As a Christian, what are you afraid of?
Chapter 16 ama 16.
Are you afraid what will people think of me when I say the truth? Hatutaki kuacha fear, hatutaki kuacha tradition, hatutaki kuacha anger, na hatutaki kuacha hasira, hatutaki kuacha masengenyo, hatutaki kuacha yote ya nyuma.
Mm. Mm.
Tunataka.
Na Mungu mwenyewe alisema nini? I did not give you the spirit of fear but of sound mind.
Amen.
If God himself says in chapter 16, the first thing he says is what? Do not fear.
Uh-huh.
Know that today he says, Fidelia, Peniel of hope, do not fear.
Amen.
I am with you. It says, Zion, let not your hands be weak.
Amen. Mm-hmm.
Put that Zion to the name of Fidelia and your name.
Uh-huh.
Fidelia, do not be weak.
Uh-huh.
I am weak in my prayers. And God does not want that.
Uh-huh.
God hataki tuzubae kwa maombi.
Sure.
Hataki tukue kila saa tunaitwa maombi na hatutaki.
Right.
Hataki kila saa tunaitwa tukakuja kumwabudu and tunakuja nikaa tuko shingo upande, hatujisikii.
Mm-hmm.
Tukiambiwa kanisa ni chafu kuosha nikaa kulazimishiwa.
Mm-hmm.
So Mungu anakuambia nini? Usiogope na usijiweke ukuwe mtu mdhaifu. Kwa hivyo udhaifu wako unakukosea wewe mwenyewe, haukosei Mungu.
Mm.
Usiogope na usikuwe na uoga.
Amen.
Do not fear and do not let your hands be weak.
Uh-huh.
If you remember well, Moses venye alikuwa akiinua mkono wake, Israel walikuwa wanashinda the battle.
Sure.
Right.
Wewe utashinda aje vita kama tu kila saa tu nikikosewa, I'm so angry, sitaki kuomba, sitaki kuongea na mtu, sitaki kuona mtu. That is me. Mimi sijui wewe unafanyanga aje.
Mm-hmm.
But Mungu hataki nifanyange hivyo. Anasema, Fidelia, do not fear and do not let your hands be weak.
Mm. Amen.
For my hands not to be weak, I should not be weak even on going down to my knees and praying to God.
Amen. Uh-huh.
Praise God.
Amen.
And in chapter 17 it says, the Lord
Verse 17.
Verse 17.
3:17 it says, the Lord your God in your midst, the mighty one will save.
Amen.
He will rejoice over you with gladness. He will quiet you with his love.
Mm.
He will rejoice over you with singing.
Mm-hmm.
Do you know that God's presence dwells in us?
Uh-huh.
Mm.
God is always with us. He is ready to be with us, to fight for us.
Mm. Mm.
Nini inakufanya mambo yenye Mungu alikuumba venye ulikuwa unazaliwa? Hakuwa anakuumbia ati ulemewe. Hakuwa anakuumba ati ukuje uhangaike maisha yako yote. He did not create you to suffer all the time. But kuna kitu inaturudisha nyuma from the glory na presence ya Mungu. Sababu yako na sisi. Lakini kuna ile kitu tu kila saa inakurudisha nyuma. Uoga. Na hutaki kwenda mbele zake. First thing you should know that God hapendi uchafu. God hapendi masengenyo, hapendi gossipers, hapendi rumor mongers, hapendi sarakasi tu. Na hapendi ukuwe baridi na bado uko moto. Anataka uchague kitu moja. So siku ya leo ni uchague kitu moja, either ukuwe baridi ama ukuwe moto.
Amen.
Na ukitaka presence ya Mungu ambayo tumeambiwa he is the mighty one and he is ready to save. For him to save you, you need to invite the presence of God in you.
Amen.
And the presence of God to dwell in you, it doesn't require you to be naughty. It requires you to go on your knees and say, Jehovah, I am here.
Amen.
Jehovah, as your child, I'm praying for your forgiveness. I know I'm a rumor monger, but I pray, Jehovah, that you forgive me.
Amen. Uh-huh.
I want you and I pray to you that you dwell in me.
Mm.
Even Josiah being small, he knew that going before God was the way forward.
Mm. Amen.
And for his kingship to survive, he had to go before God. He had to render his heart before God.
Amen.
Usijiona you are better than Josiah. He was the king. Hata bado hujafikia kuwa king.
Hata jama na nyumba kumi.
Hai. You're no better than Josiah. He went before God.
Mm. Eh.
Akatubu mbele za Mungu kwa makosa yake na kwa watu wake.
Aha.
Do you even one day and say, nini unaamka tunasema, hey, nimekosa sana. Natubu mbele zako Masia. Nimesengenya Baba nisamee. Nimefungia hasira kwa roho yangu Baba nisamee. Najua hupendi hasira. Najua hupendi vikwazo. Najua hupendi mtu ambaye anafungia watu katika moyo wake. Najua unataka unisafishe, lakini ndio udwell ndani yangu, Baba nisafishe. For us to be able to be in the midst with God, we need to go in his presence. Because God wants to sanctify us. God wants to be with us. He wants to fight for us our battle, but tunataka kujipigania. If ni kujipigania, mi ni mfupi sana, hata singepigana na Goliath. Na sina nguvu ya vita, lakini I know there's something and we have a mighty warrior. He is ready to fight for us. We have a conqueror of conquerors and he is ready to fight Ambaye huyu ni mwenye ni mighty warrior. Na Mungu mwenyewe anasema anatupenda. Na hata akituona anaimba. Ataimba aje kama anakupata kila saa ukisengenya, kama ananipata kila saa nimenuna, kama ananipata kila saa ninakosana tu na watu. God doesn't want that. Anataka anipate nikiwa vema, natenda mema, natenda nikifuata neno lake. Josiah aliachana na mambo mabaya, akatoa miungu katika nchi ya Juda. What are you going to do? Utaachana bado unasema nataka nimtumikie Mungu na hutaki kuacha miungu ya kwenu. Josiah alitoa kila kitu. Kwa hivyo Josiah being an 8-year-old kid like Adrian and Ariana alitushinda akili. Kwanza alishinda mimi. Mungu anataka siku ya leo ukumbuke kuwa nguvu anazo na amekupea a spirit of sound mind that hakuna jambo ngumu mbele zake.
Mind.
Haijalishi as Kenya we are going through what. It doesn't matter whether we are going through poverty, lacking. Anasema niko na nyinyi.
Amen.
And I'm a mighty warrior who saves. God is not going to be defeated today because of your poverty.
Mm-hmm.
God is not going to be defeated today because of my infirmities.
Mm-hmm.
He is there, a mighty one, a mighty warrior ready to fight our battles. And how will he fight your battles if you're not going to him?
Uh-huh.
Go before him and say, Jehovah, fight my battles.
Uh-huh. Amen.
Go to him and say, Jehovah, take over. I'm not capable.
Ooh. Ooh.
I'm not capable.
Oh.
My feeble hands cannot make it.
Mm.
I am weak, but you are my strength.
Amen.
David said in Psalms that the Lord is my refuge.
Uh-huh.
He is my rock. Even when I'm in trouble, I shall not fear.
Amen. Amen.
David did not fear.
Mm.
Josiah did not fear. A lot of people made it in the Bible because they overcame fear.
Uh-huh.
Fear.
The spirit of fear is the one pulling us down, thinking that if I am going to make it, Wakamba watanichukulia aje, Waluhya watanichukulia aje, tradition itanichukulia aje. Tradition haikukucreate. God created you
Right.
Amen.
and he wants you to make it and make it ahead.
Oh, you are right. You are right. Ubiri,
Amen.
Mungu hataki ukuwe stagnant.
ubiri, ubiri, ubiri.
Usiache mambo inakuwa kila saa inakurudisha nyuma.
Uh-huh.
Ako hapo ready to take you ahead.
Amen.
For you to make a step ahead, anasema, my daughter, do not fear.
Uh-huh.
Do not let your hands be weak.
Amen.
I am there, your mighty warrior, your mighty savior.
Uh-huh.
I love you and I can fight for you.
Amen. Amen.
Leo amekuja akasema, Peniel, msiogope, msifadhaike, na msiache mikono yenu ikuwe miepesi na mikono yenu ikuwe mioga.
Amen. Amen. Oh. Uh-huh.
Mimi ni Mungu wenu, niko katikati yenu.
Amen.
I am a mighty warrior and I will save you. And I also love you.
Amen. You are right.
Like the lost son venye alipotea, prodigal son venye alipotea akajirudia, Mungu alimkubali, lakini alijirudia akasema, nimekosa mbele ya Mungu, nimekosa. Hata akaenda kwa babake akiwa amejua nini, I've sinned before my father, nimemkosea. Wewe mwenyewe ushaijiangalia ukasema, am I better than the prodigal son? He was a human being. Alihumble before God. Akajua, hey, nimekosea, wacha nirudi kwa babangu. Na Mungu baba yake alimkubali. Mungu ako tayari kutukubali sisi kama tutakubali tu kuachana na yetu maovu.
Amen.
Just focus ahead to please God, sababu hakuna venye utai please mwanadamu.
Yeah.
Hata ufanye aje hauwezi mpendeza.
You are.
Hata ukienda aje bado atakwambia we ni mfupi zaidi, huwezi nipendeza. Hata mwanaume peke yake huwezi mpendeza, hata bwanangu siwezi mpendeza.
Mm.
Probably huko nje anaona wengine wanambamba zaidi, but Mungu ako hapo anakukubali venye uko, anasema mwanangu unanipendeza. You can make it.
Amen.
You can forge ahead. You can forge ahead and make it because I'm taking over your battles.
Hallelujah. You are right. You are right. Ubiri, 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 ubiri.
I'm taking over your life.
Amen.
I'm fighting for you.
Amen. Amen.
I'm showing you the way forward.
Oh, hallelujah.
So today is for you to be hopeful in God, sio kwa mwanadamu.
Amen.
Leo nawaomba tu nikiwa see just because the word of God imesema nini, do not fear.
Yeah.
Let us all be hopeful in God because Zephaniah wanted the people of Israel, Jerusalem, to be hopeful in God.
Amen.
Mimi ndio Zephania wa leo, even though nimesema sijui kama alikuwa mfupi ama alikuwa mrefu, lakini Zephania wa sahii ni mfupi kama mimi na ni Fidelia.
Amen.
Amen.
Na anasema tukue hopeful in God.
Amen.
Na anasema tumtumainie yeye, maana yeye ndo atatupigania.
Amen. Yes.
Amen.
Mbona nishinde shida kila saa nabebana na bucket Zangu na niko na mtu anaweza nibebea mzigo. Niko na mtu amenikubali jinsi nilivyo ili nikaweze kusonga mbele.
Amen.
Mbona kila saa tunataka tu tunajirudisha nyuma tu, tunasema siwezi fanya, siwezi tenda, siwezi fanya hili.
Mm.
Nguvu Mungu anazo na anaweza kupigania.
Mm.
Mbona usiruhusu Mungu achukue mamlaka katika maisha yako?
Oh.
Mwachie Mungu achukue mamlaka na nguvu katika maisha yako. For God to dwell in you, you have to accept him.
Amen. Amen.
And I said God does not dwell in darkness.
Mm.
God hapendi sexual immorality.
Mm-hmm.
God hapendi anything that is evil.
Uh-huh.
God is all about goodness and perfection.
Amen.
God does the right thing and he knows you are in need.
Mm.
And he knows that my daughter is in need of finances and getting well. But how do you go before him? You want to go before him na unababa unabeba mizigo yako hutaki kumpatia.
Mm-hmm.
Today nataka tukue hopeful, lakini tukiwa hopeful hivyo, ukumbuke baggage zote napea Mungu. Moshene yote napea Mungu. Tradition zote napea Mungu. Mambo yote ambayo ni miungu ya kwetu napea Mungu, maana nataka Mungu anionyeshe njia, na maana nataka Mungu aniongoze, maana sitaki kuendelea kubaki hapa tu kila saa nimekwama kwama.
Mm. Amen. Amen.
I want God anionyeshe the way forward.
Mm.
Na the way
Amen.
Hallelujah.
forward ameniambia nini? Usiogope Fidelia, usiogope Jeff, usiogope Sarah, usiogope Apostle.
Yes.
We have to forge ahead. We should be hopeful in God that we are going to make it.
Amen.
And if we want to make it and also leave this place, we have to believe in him.
Mm.
Tuwezi sema tuko msoto, tuko nini. We have to believe in God.
Yeah. Amen.
Amen.
God is there. And we are told that silver and gold belong to him.
Yes. Yes.
Everything here belongs to God. But sisi juu hatutaki kuchukua yenye Mungu ametupatia na hatutaki kutimiza mambo ya Mungu. Ndio maana tunabaki tu tumesota kila saa.
Mm-hmm.
Kila saa tunabaki tu tunalia, tunasema Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu hajakuacha, leo amekukumbusha through Fidelia, I am in your midst.
Amen.
And I am a mighty God. I am a mighty warrior who saves, and I love you.
Mm. Mm-hmm. Amen.
If he loves me to a point of telling me I can make it, if he loves me and cherishes me the way hata hakuna mwanadamu ashaini cherish,
Mm-hmm.
najua kuwa nitafika mbele na Mungu atatuongoza sisi wote tutafika mbele. Mungu awabariki.